Halmashauri ya wilaya ya Kaliua mkoani Tabora kwa kipindi cha robo ya kwanza katika mwaka wa fedha 2022/2023 imekusanya mapato yake ya ndani yenye jumla ya bilioni 2.4 kati ya makisio ya bilioni 4.6 iliyojiwekea kukusanya. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua ambaye pia ndiye diwani wa kata ya Ilege Jafari Rufungija wakati akitoa taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2022/2023 kwenye kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya. Amesema katika mwaka wa fedha 2022/2023 halmashauri imekisia kukusanya na kutumia mapato yake ya ndani yenye jumla ya bilioni 4.6, ambapo hadi Septemba 30 halmashauri imekusanya bilioni 2.4 sawa na asilimia 53.
Hadi kufikia tarehe 30 Septemba, halmashauri ilikusanya kiasi cha shilingi milioni 2,429,483,114.45, sawa na asilimia 53 ya mapato yote yaliyokisiwa, mapato huru na mapato ribu. Aidha, niombe ushirikiano huu uendelee na kasi ya ukusanyaji wa mapato iongezeke ili tuweze kuboresha huduma za jamii kupitia mapato ya ndani.
Akitoa salamu za serikali kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Kaliua Paul Chacha, afisa tarafa ya Kaliua Bethod Mahenge, licha ya kuipongeza halmashauri kwa kasi ya ukusanyaji wa mapato, ameomba kasi hiyo iendelee ili kufikia malengo ya ukusanyaji iliyojiwekea.
Kwa robo ya kwanza itakiwa kukusanya asilimia 25. Kwa hiyo maana yake tumefika asilimia 53, zaidi ya nusu tuseme, na ni robo ya kwanza. Hongereni sana. Changamoto kubwa ya mtu au taasisi inayofanya vizuri, changamoto kubwa ni kumaintain ile status, ndio kazi kubwa tulionayo. Kwa hiyo tunayosema mazuri tunayofanya, tuna kazi kubwa kuhakikisha tunaendelea kuyatunza, tunaendelea kupambana usiku na mchana, ili haya niliyoyasema tuendelee kuyafanya vizuri.
Kwenye vyanzo vyetu vingine, Chairman, niombe sana kamati yako, kwa sababu ninyi wenzetu mnatuwakilisha sisi. Hebu tuone jitihada za vyanzo vingine kwamba kule tunakoelekea kwenye vikao vijavyo, basi uje na mchanganuo wa vyanzo vingine vya mapato na vyenyewe viko vinafikia asilimia ipi, ili tuweze kushauri.